Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalamu ala ashraf khalqillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa letu la Qur'anul Karim, tafsiri na mazingatio, na tupo katika Suratul Fatiha kama tulivyoanza nayo katika darsa la wiki iliyopita, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Leo tunamalizia aya ya 6 na ya 7. Kwa hiyo tuwe pamoja katika kufuatilia, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe taufiki katika darasa letu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Leo tunaanza katika aya ya 6, ihdina sirata almustaqim, au katika qiraa nyingine ihdina sirata almustaqim, au qiraa nyingine ihdina sirata almustaqim. Inaweza kusomwa kwa sad, sin au zai, lakini qiraa ambayo ni maarufu tunaisoma ni kasadi. Hiyo ni kwa faida. Ndugu zangu Waislamu, katika sura hii Suratul Fatiha, kuanzia mwanzo tumeanza kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifia na kuonyesha utukufu wake, lakini vile vile kuonyesha yale matarajio yetu sisi kwake na kuonyesha sisi tunahitaji nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamfanyia nini. Baada ya hapo sasa inakuja lengo hasa la sura hiyo ambayo ni kuomba al-hidayah. Na hidayah ni katika a'dham an-ni'am, ni katika neema kubwa sana, na ndio maana tunaisoma sura hii katika kila sala ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate uongofu. Ukipata uongofu, ndugu yangu mtukufu Muislam, basi upata mafanikio duniani na akhira. Ndio maana kila sala nasema ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim. Sasa katika kitabu cha mwanazuoni ambaye amekusanya kitabu hiki, kimeandikwa na wanazuoni wengi, ila yeye amekikusanya akakiita Awwal Marra Atadabbaru alQuran. Yani kitabu chake amekiita mara ya kwanza nafanyia mazingatio Qur'an. Subhanallah. Anaitwa Sheikh Adil Muhammad Khalil. Ingia kwenye mtandao, andike kisha download kitabu hiki ili kupata faida, au ukipata madukani fabiha wa neema. Ameelezea mazingatio ndani ya Qur'an al-Karim. Katika fawaidi za Sura al-Fatiha ziko nyingi, sitajikiita katika hii aya ya 6, ihdina sirata al-mustaqim. Anasema kunako haja za watu au kutokana na haja zinazo watu katika mambo yao mbalimbali, basi inawalazimu muda wote kuomba hidaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena akasema inabidi tuombe hidaya bi anwa'iha, kwa aina zake. Akataja aina tatu za hidaya ambazo wanazuoni wote wamezielezea. Hidaya ya kwanza ni al-irshad, hidayatul irshad. Ya pili ni hidayatut tawfiq, ya tatu ni hidayatut tathbit. Irshad ni hidaya ya maelekezo, hidaya ya muongozo. Hidayatut tawfiq ni hidaya sasa ya kupewa taufiki na Mwenyezi Mungu ya kuongoka. At-tathbit ni hidaya ya mtu kumakinika sasa katika hiyo hidaya na taufiki aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza kuelezea Sheikh Adil akisema namba moja katika hidayatul irshad, hidaya ya irshad, yani kutaka mtu kuongoka. Hidaya hii akaelezea katika Sura Shura, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya ya 82, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim Wa innaka, na hakika yeye Muhammad, latahdi, kazi yako wewe ni kuongoza, ila siratin mustaqim, watu wafate njia iliyonyoka. Wa innaka ya Muhammad tadulla nnas, kazi yako wewe Muhammad ni kuwaelekeza watu na kuwaongoza ila siratin mustaqim. Na hii kazi ndio kazi yetu sisi wote, kazi ya madai, kazi ya mashehe, kazi ya wanazuoni ni kuwaelekeza watu kufata njia iliyonyooka. Lakini kazi si kazi yako kumfanya mtu aongoke. Yani unawalingania watu waache mambo machafu, unawalingania watu waelekee katika kheri, lakini je, maneno yako yanatosha kuwafanya waongoke? La, hiyo si kazi yako. Kwa hiyo ndio inaitwa hidayatu al-irshad. Kama ingekuwa hiyo ni kazi ambayo ingefanywa na Mtume sallam, basi ammi yake ingekuwa Muislamu Abu Talib, kina Abu Lahab alikuwa Waislamu, sababu Mtume alikuwa anataka wawe Waislamu na akawa anawalingania, lakini kwa sababu hidayatul irshad ndiyo inakuwa imeishia hapo, haiwi katika tawfiq. Kwa hidaya ya aina ya pili ni hidayatu tawfiq. Hiyo sasa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Qasas Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hidaya hii akisema, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka ya Muhammad, hakika wewe Muhammad haumuongoi umtakaye, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoa amtakaye. Wa huwa a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi, bil muhtadin, kwa walioongoka. Hiyo Qasas 56. Kwa hiyo kazi yake Muhammad, na ikiwa khitab au maelezo ya Mtume Muhammad yanakuwa ni maelezo ya umma wake, kwamba kazi yako wewe si kuwaongoa watu, si kuwaongoa au kuwaongoza watu. Kazi hiyo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndio anawajua wale ambao wameongoka. Unaweza kuwa umekaa na watu 500 msikitini ukaamini kwamba kwa watu hawa masha Allah, lakini unakuta ndani yake walioongoka ni watu wachache sana kwa asilimia. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayewajua. Kwa maana innaka ya Muhammad la taj'al an-nasa muhtadin, haki yako ya Muhammad huwezi kuwafanya watu wakaongoka, balillahu, bali Mwenyezi Mungu pekee huwa alladhi yuwaffiquhum, ndiye anayewafanyia tawfiki liqabuli lhaqi walhidaya, ya kupokea haki na uongofu. Hiyo ni hidayat at-tawfiq. Unakuja katika aina ya tatu ya hidaya, ni hidayatu tathbit, hidaya ya kumakinika, ya kuthibiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Muhammad anatuelezea aya ya 17, walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, na wale walioongoka Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaongozea uongofu na anawapa watu hao ucha Mungu wao. Subhanallah. Kwa hiyo hawa tayari wameshakubali, wameshapata tawfik na wanaifanyia kazi. Allah anawathibitisha, anawamakinisha katika ile hidaya waliokuwa nayo. Ay thabbatahum ala alhuda alladhi hum alayhi, wamethibiti, wamemakinika katika uongofu walionao. Fakullama zdadu huda, kila wanapozidisha kujimakinisha katika uongofu, thabatu alayhi, wanathibiti hapo. Hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, jua kwamba kuna hidaya hizi tatu, lakini sisi wote katika hidayatul irshad, hidayatul tawfiq na hidayatul tathbit zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwafikisha mja kufata uongofu na kupata kheri, lakini kumwakinisha mja, sababu kumwakinisha mtu anaweza kuwa anafuata kheri lakini hajamakinika. Unamwona ni mtu wa kheri, kuna wakati anateleza, anafanya mambo yasiyofaa, huyu bado hajamakinika. Ili amakinike sasa, anakuwa ameshapata hidayatu at-tathbit. Anasema Sheikh Adil, walidhalika, na kwa ajili hiyo, faradallahu hadha dua, Mwenyezi Mungu ameweka hii dua na ameijalia dua hii fi kulli salatin, katika kila sala tunaosali lazima useme ihdina sirata almustaqim, kutokana na umuhimu wa hiyo hidaya. Na kusema kwamba sirata almustaqim ni njia iliyonyoka.
Njia inayowawezesha watu kuingia katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni njia ambayo itakayopita watu katika kuelekea katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaambiwa njia hii ni ndogo sana, kwa kutembea kawaida huwezi, ila kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wapo watakaopita katika njia hii wataruka kama ndege, wapo watakaopita kama umeme, wako watakaopita kama vile kufumba na kufumbua. Kila mtu atapita kutokana na taufiki aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupita pale. Kwa hiyo kila wakati tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sirata alladhina an'amta alaihim, hiyo njia hiyo si ya watu wa kawaida, njia ya wale ambayo uliowaneemesha. Kina nani hao? Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina, katika manabii, katika watu waliosadikisha. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wale ambao walimwahidi Mwenyezi Mungu na wakatimiza ahadi zao, wale ambao walikufa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa mali zao na kutoa roho zao na juhudi zao, lakini vile vile kwa watu wema. Na hawa ni wale waliotangulia na wengine wapo na wengine watakuja. Almuhimu, unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie na wewe uingie katika kundi la hao waja wema, ili uweze kupata na wewe taufiki yake Mwenyezi Mungu na uongofu wake, na upite katika sirata kwa wepesi. Kisha unaomba Mwenyezi Mungu ghairi almaghdubi alaihim, ewe Mwenyezi Mungu usinijalie katika kundi la watu uliowakasirikia. Ni kina nani hao? Alyahud waman shabahu. Alyahud, Mayahudi na wale wanaofanana na Mayahudi katika vitendo vyao. Kwa hiyo usitosheke unapotafsiri ukasema kwamba ni Mayahudi, la, inawezekana na wewe umo au na mimi nimo, bali uangalie, je, vitendo vya Mayahudi unavifanya uvifanyi? Mayahudi walifanyaje mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakasirikia? Fi tarki al-amal bil ilmi, kwa sababu waliacha kufanyia kazi ilmu waliokuwa nayo. Ina maana Mayahudi walikuwa wanajua uyakini wa ilmu na usawa na haki ilivyo, lakini wakaacha kuifuata kwa sababu ya chuki yao tu, kwa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu, hakuwa katika wao, katika Banu Israil, basi wakaamua kuacha kufuata haki. Kwa hiyo tuangalie sisi tujitathmini, je, tunafuata haki tunayojua? Kama tuifuate tutaingia katika ghairi almaghdubi alaihim, na ni dua mbaya kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Wala dhalin, wala usijalie ni katika watu uliowakasirikia, watu waliopotea. Watu waliopotea ni manasara. Kwa nini? Sio manasara na waliofanana, waman shabahum, na wanaofanana na manasara fil amali bighairi ilmi, kwa sababu wao wanafanyia kazi mambo pasi na ujuzi. Ndio maana leo utakuta kila siku makanisa kama uyoga kila sehemu, na kila mtu analingania anavyojua yeye. Yaani ukishajua kuongea vizuri tu na elimu ya falsafa, unafungua kanisa na unapiga hela kama kawaida. Kwa hiyo hao wanafanya mambo bila ya kuwa na ujuzi wa aina yoyote. Kwa hiyo cha msingi ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika kundi la watu wema. Hiyo ndio Suratul Fatiha. Na kila sala tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata hidaya na tuwe katika watu wema. Tukimalizia ndugu zangu katika Uislamu, al-amalu bil ayat. Tulisema kwamba unapokuwa unasoma Qur'ani kuna vitu vya kuzingatia. Sawa? Katika vitu ambavyo vya muhimu kufanya ni ile ukishamaliza kufanya mazingatio ya tafsiri na mazingatio ya sura au aya uliyosoma, sasa unaifanyia kazi. Ndio pale Allah aliposema afala yatadabbaruna alquran, hivi kwa nini hawaizingatii Qur'an? Kwa nini hawaifanyii tafakkur Qur'ani? Kwa nini hawaiishi Qur'ani? Sasa hapa shekhe katika Quran Tadabbur wa Amal, kitabu hichi Quran Tadabbur wa Amal, kitabu cha tafsiri vile vile katika vitabu vya tafsiri tadabbur kizuri sana. Shekhe ameelezea hatua tatu za kufanyia kazi aya hizi katika sura Fatiha. Anasema jambo la kwanza, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uanze dua kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakasa, kumsifia na kumtakasa. Kama ibtadaat suratul Fatiha, kama jinsi ambavyo ilivyoanza suratul Fatiha. Sababu umeanza alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema mpaka mwisho, arrahmanir rahim, Mungu arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Umeona hapo ni alhamdu wa thanaa ala Allah subhanahu wa ta'ala wa tamjid. Kisha sa mwishoni Anasema umalizie kwa dua, thumma salhu ma turid, kisha muombe Mwenyezi Mungu utakavyo, kama khatamati sura, kama ilivyohitimisha sura. Kwa unapoanza kuomba dua unaanza kwa alhamdulillah rabbil alamin, kisha unakuja kumaliza kwa dua. Kama mfumo wa dua ulivyo tunavyozoea, lazima uanze na hamdi wa thanaa ala Allah, kisha unakuja dua. Namba mbili, sema Suratul Fatiha ni katika sura kubwa katika Qur'an na ni katika sura ambayo inasomwa sana. Kwa ajili hiyo ametoa ushauri shekhe kwamba pitia tafsiri za Qur'ani, upitie sura hii, tafsiri unayoiweza kwa lugha yako, tafsiri ya Kiswahili tafuta unaiweza nzuri, lakini wanazuoni ambao wanategemewa, tafsiri ya Kiingereza, tafsiri ya Kiarabu, soma kisha fanya mazingatio katika kila aya utakayosoma. Hatua ya tatu wanasema haddid majmu'atan min ahli alkhair wassalah, tafuta sasa kundi la watu kama ni mmoja, wawili, wengi, watu wa kheri na watu wema, wa akthir min musahabatihim, na kuwa nao karibu, fanya nao musahaba watu hawa, wa mujalasatihim, na ukae nao katika majalis za kheri, ili upate na wewe kuonja yale walionayo, upate faida. Ndio ile sirata alladhina an'amta alayhim. Sababu gani? Sababu ukikaa na watu waovu utakuwa kama wao. Anil mar'i la tasal wasal qarinahu, anasema bwana mmoja tu Adi bin Zaid, kunako mtu usimuulize, usiulizie, bali wewe uliza kunako rafiki yake, bwana rafiki fulani ni nani, ushamjua tu. Sababu gani? Fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi, kwa sababu rafiki wa rafiki yake anamfuata. Kwa hiyo usifate marafiki waovu na wewe utaonekana muovu, fata marafiki wema na wewe utakuwa mwema. Ndio ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Ndugu zangu katika Islam, tuishi hapa siku ya leo, na tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kusikia na kuyafuata yaliyokuwa ya kheri, na tuepushe na shari za shetani na yote yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu alaihi wa sallim. Jazakumullahu khair. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.